Michongo TV.
Waheshimiwa wabunge, kwa utaratibu wetu tutaendelea na uchangiaji na majina ninayo tayari. Tutaanza na Mheshimiwa Kanali Masud, atafuatiwa na Mheshimiwa Godbless Lema. Mheshimiwa Rukia Kassim ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuongea, na leo nitaongea kwa masikitiko makubwa sana. Masikitiko yangu kwamba katika bunge hili wengine tulioingia kwa mara ya kwanza tulitegemea tujifunze sana tabia za wenzetu tuliowakuta, lakini bahati mbaya tumekuta wengine ambao wana nidhamu zao, mimi mwenyewe sizifahamu. Ni kweli wabunge wananong'ona nong'ona hapa kwamba umepita jeshini, ni kweli. Na mimi nasema unapoishi katika dunia hii, mambo yako yote ukiyafanya kwa nidhamu utafanikiwa. Lakini kama ukijihisi wewe ni mwamba katika dunia na kwa wewe unaamua jambo unalolitaka wewe, siku zote utapata matatizo. Huyu tunayemzungumza leo, mimi mwenyewe nashuhudia hapa, si mara ya kwanza hii, amekuwa na tabia hizo hizo na hataki kujirekebisha. Alafu mimi naendelea kupata wasiwasi mmoja. Mwenzetu kwa jinsia ninayomfahamu hii, mwanamke ndani ya bunge kama hili la heshima yuko hivi, huko nje sijui ukoje. Ala, mimi nasema Mheshimiwa mwenye Naibu Spika, pamoja na yote haya,
Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba kuongea mheshimiwa.
wajibu bunge hili lina nidhamu.
Tunaomba kuongea mheshimiwa. Tunaomba kuongea. Haiwezekani mheshimiwa, haiwezekani.
Waheshimiwa wabunge, naomba mkae. Waheshimiwa wabunge, naomba mkae. Waheshimiwa wabunge, naomba mkae. Naomba mkae. Naomba mkae waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, naomba mkae. Mheshimiwa Lema naomba ukae, Mheshimiwa Mbatia naomba ukae, Joseph Mbilinyi naomba ukae. Naomba ukae Mheshimiwa Lema, nimeshakutaja mara mbili, naomba ukae. Mheshimiwa Masud.
Nashangaa sana watu wakichukia makauli hii kwa sababu mimi ninavyofahamu, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilivyolelewa ninavyofahamu, mama ni mlezi, mama ni mtu anayetakiwa kulea na awe na nidhamu. Ili watoto anaowalea wawe na nidhamu, lazima yeye kwanza awe na nidhamu. Sasa leo nashangaa watu wanasikitika. Mimi nasema usipokuwa na nidhamu huwezi kuheshimiwa. Naibu Spika, nakushukuru, lakini bado narudia tu kwamba kama mtu anafikiria kwamba kweli sisi tuko dhaifu, basi ni yeye mwenyewe yuko dhaifu, lakini sio bunge. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe channel yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.